Hamjambo, Bwana asifiwe. Bado hatuwezi kutana na kuonana uso kwa uso, lakini tunashukuru Mungu ya kwamba kupitia kwa njia ya teknolojia sisi tuweza kuwahudumia ninyi mahali popote mlipo. Tunashukuru ya kwamba wewe umeweza kujiunga nasi katika ibada hii ya siku hii ya Jumapili. Jumapili ni siku ya Bwana na tunashukuru Mungu ya kwamba ameweza kutupa uwezo haswa sana wakati huu mgumu sisi kuweza kuwahudumia ninyi mnapoendelea kusikiza neno la Bwana na pia kuendelea kukua katika imani yetu ndani ya Yesu Kristo. Letu hapa basi siku ya leo ni ya kwamba kupitia kwa nyimbo ambazo tutaimba, kupitia kwa maombi ambayo tutaomba, kupitia kwa neno ambalo litasomwa na pia neno ambalo litahubiriwa hapa, ni kwamba kupitia kwa mambo haya yote tutaweza kujengeka katika imani yetu. Na wewe pale ulipo pale nyumbani, tunatumai ya kwamba itakuwa ni fursa njema kwako wewe katika imani yako pia kuweza kutenga huu muda ili kuweza kujiunga nasi unapotafakari mambo ambayo Mungu ananena nasi hapa siku ya leo. Tunapoanza basi, hebu nakusihi usome nami Zaburi. Zaburi ya leo ni Zaburi ya 34. Kwa hivyo kama uko na Biblia yako pale nyumbani, hebu igeukie Zaburi 34 tusome kwa pamoja, kisha nitaomba na tuweze kuanza ibada hii. Tusome Zaburi 34. Nasema hivi, Zaburi 34. Nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Maskini huyu aliita Bwana. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawatahitaji kitu. Tutakomea pale mstari wa 9. Naona pale mwandishi wa Zaburi anatuita sisi, anatuhimiza kuweza kumuhimidi Bwana, kuweza kumsifu, kuweza kumuinua Bwana, kwa sababu yeye ni Mungu mkuu, Mungu ambaye ametutendea pia mambo ambayo ni makuu. Na haswa sana mstari wa 5 pale anasema kwamba wakamwelekea macho wakati wa nuru. Ni sisi kuweza kumtazama huyu Bwana ndipo tunapata nuru. Na haswa sana wakati tutakapokuwa tukisikiza mahubiri ya leo ya kwamba Yesu Kristo ndiye nuru ya ulimwengu, na wote ambao wako ndani ya Yesu Kristo hawana giza tena ndani mwao. Na tuombe. Ewe Bwana Mungu wetu, twakutukuza siku ya leo ya kuwa wewe u Mungu wa kweli. Wewe ndiye Mungu uliyekuwepo, uliyepo na utakaye kuwepo. Miungu mingine yote ni kazi ya mikono ya wanadamu, ila wewe ni Mungu muumba vyote, mwenye mamlaka, enzi na nguvu. Twakushukuru kwa wokovu wako, kwamba ulimtoa mwanao wa pekee ambaye ni nuru ya ulimwengu, na wote waliomo ndani yake hawana giza tena. Asante kwa Roho wako Mtakatifu anayehuisha nafsi zetu na kututakasa kupitia kwa neno lako. Tunaomba leo utusamehe dhambi zetu, ee Bwana. Tunaomba uwe nasi siku hii, haswa sana wakati huu wa ibada, na unene nasi na pia utufanye tuwe kama wewe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuomba. Amina. Sasa ningependa uweze kuchukua fursa hii ujiunge nasi tunapomwimbia Bwana, tunapomsifu Bwana. Na alika kikundi cha sifa watatuongoza katika wimbo unaosema damu imebubujika. Tunapotazama pale msalabani Yesu Kristo alipoangikwa pale na kufa, damu ilibubujika, na hiyo damu ilikuwa ya kutusafisha sisi ili tuwe watakatifu mbele za Bwana. Ndiyo damu ambayo iliweza kutuokoa sisi. Kwa hivyo ungana nasi, kama unaweza kusimama, simama pale ulipo na tuweze kuimba huu wimbo kwa pamoja, damu imebubujika, damu yake Emanueli.
Hakika sisi ambao hatukustahili, sisi ambao hatukufaa, damu yake Yesu Kristo imeweza kutulipia ile gharama, imeweza kutulipia ile gharama, na ya kwamba sisi basi tumeweza kufanywa wana wa Mungu. Ni wakati mwema sasa sisi kuweza kuomba, kumshukuru huyu Mungu ambaye ameweza kutufanya sisi tuwe wanawe. Basi ungana nami kwa pamoja tunapoomba. Wacha niweze kuwaongoza kwa maombi haya. Tuombe. Ee Mungu Baba wetu, tuaja kwako asubuhi ya leo tukikushukuru kwa wokovu wako mkuu ambao haututegemei sisi wala matendo yetu, bali wategemea upendo wako mkuu katika agano lako na uaminifu wako. Sisi ambao kwa miaka mingi tulikuwa mbali nawe, sasa tumekuwa karibu nawe na kupatanishwa nawe kupitia ile damu ya mwanao Yesu Kristo aliyetufia msalabani ili sisi tuweze kuokolewa. Asante Mungu Baba kwa kuwa umetupa Roho wako Mtakatifu ambaye ametupa hakikisho ya kwamba sisi kwa hakika ni wanao. Tunaomba utusaidie kuuthamini wokovu wetu kuliko kila kitu ambacho tunacho hapa duniani. Ee Baba yetu, tunaomba utusaidie katika maisha yetu ya Ukristo. Tunaendelea kujifunza katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohana ya kwamba lengo kuu ambalo umemtuma mwanao Yesu Kristo ni sisi tuweze kumwamini na katika kumwamini kupata uzima wa milele. Tusaidie ili imani yetu izidi kujengeka katika Yesu Kristo. Tunaposafiri hapa chini duniani katika mapito yote, tunapokumbana na ugumu, tunapokuwa wadhaifu, tunapoteswa na imani yetu kutikiswa, tunapokumbana na magonjwa, giza, gharika na dhoruba za aina nyingi, hata wakati mauti inapotukumbatia, Ee Bwana Mungu mkuu, tufunze kutonung'unika bali kupokea vyote ambavyo unatupa kwa shukurani. Tunaomba Bwana utusaidie kufahamu ya kwamba sehemu yetu katika safari hii ya Ukristo imekumbwa na milima na mabonde. Tusaidie Bwana zaidi ya yote kujua kwamba yote yanayotufanyikia umeyaleta ili sisi tuweze kurekebishwa na pia tufanywe zaidi na zaidi kufanana na Yesu Kristo katika utakatifu. Ee Bwana Mungu wetu, twaleta mahitaji yetu yote kwako. Tazama jinsi vile ulimwengu mzima ulivyoathirika na janga la korona. Tunaomba uponyaji wako ee Bwana kwa wale wote ambao wanaugua. Tunaomba faraja kwa wale wote ambao wanaomboleza. Tunaomba hekima na nguvu kwa wale ambao wanahudumu katika vitengo vya afya na hata serikali wanapofanya kila juhudi kutafuta tiba na hata chanjo ya ugonjwa huu. Tunaombea wote ambao Bwana wameathirika na janga hili. Baadhi yetu wamekosa kazi. Ee Bwana, tunaomba utupe riziki yetu ya kila siku. Kunao wengi ambao hawana tumaini. Kunao wengi ambao wamepotelea katika ulevi na hata uraibu wa madawa ya kulevya. Wengi ambao kwa sasa hata hawajui amani. Ee Bwana, tunaomba uweze kuwakomboa kutoka katika hizo hali zote wanazopitia. Tusaidie sisi kama kanisa lako, watakatifu wako, si tu la GracePoint, bali lote kote duniani, ya kwamba tunapoangalia mambo yakiendelea na yakifanyikia watu wako, Ee Bwana, tuwe wa msaada na wa baraka kwao. Na zaidi ya yote tusaidie ili tuweze kuwapa tumaini la pekee la uzima wa milele ambao unapatikana katika Yesu Kristo. Ee Bwana, tutakutazamia wewe. Wacha na nuru yako ikazidi kuangaa ndani yetu na pia kwa wote hapa duniani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba. Amina. Ni fursa hii tunapoenda katika sehemu yetu ya katekisimu. Katekisimu ni mafunzo au mafundisho mafupi yanayotukumbusha kile ambacho tunaamini kama Wakristo. Tuko katika swali la 21 sasa, na ningependa tu hata ukiwa pale nyumbani tuweze kusoma ile swali kwa pamoja na jibu. Swali ni fupi sana na jibu pia ni fupi sana. Wacha niwasomee swali kisha utanipa lile jibu. Je, ni mkombozi wa jinsi ipi anayehitajika ili kuturejesha kwake Mungu? Je, ni mkombozi wa jinsi ipi anayehitajika ili kuturejesha kwake Mungu? Tusome jibu kwa pamoja. Yule ambaye kwa hakika ni mwanadamu na kwa hakika ni Mungu. Yule mkombozi ambaye ana uwezo wa kuturejesha kwake Mungu ni yule ambaye ni mkamilifu kama mwanadamu na mkamilifu kama Mungu. Na ndiye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekuja akauchukua mwili, akachukua nyama, akaishi kama sisi, ilhali yeye ni Mungu.
Na aliweza kutii zile amri zake Mungu. Aliweza kumcha Mungu katika kila hali. Yale ambao wanadamu walishindwa, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliweza kutimiza yote. Na hakika aliweza kutuokoa kama mwanakondoo asiyekuwa na mawaa wala udhaifu wowote. Kwa hivyo tushukuru Mungu kwamba aliweza kutupa wokovu kupitia kwa huyu mkombozi. Ningependa sasa tuweze kuimba wimbo mmoja, kisha tutapata somo la leo, kisha mhubiri ndugu wetu James Mashua atatuletea neno. Kwa hivyo ningependa tuweze kuimba wimbo ambao unasema zaidi zaidi, nataka niweze kumjua Yesu. Na hili ni ombi letu sisi siku ya leo, ya kwamba tuweze kumfahamu Yesu. Kwa hivyo tusimame pia wakati huu tuweze kuimba huo wimbo kwa pamoja, zaidi zaidi.
Nataka nimjue Yesu,
Somo ni kutoka kitabu cha Yohana 8:12 hadi 30. Na nasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa nina ushuhuda mwenyewe, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Ninyi mwa hukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi sihukumu mtu, nami nijapo hukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. Tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka anashuhudia. Basi wakamwambia, yuko wapi Baba yako? Yesu akajibu, mimi hamnijui wala Baba yangu hamjui. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba yangu. Maneno hayo aliyasema alipokuwa akifundisha hekaluni katika chumba cha hazina. Wala hakuna mtu aliyemkamata kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. 21. Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua? Kwa kuwa asema, mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi ni wa ulimwengu huu. Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Basi wakamwambia, unani wewe? Yesu akawaambia, hasa neno lilo hilo ninalowaambia. Ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami niliyoyasikia kwake ndiyo ninenayo katika ulimwengu. Wala hawakutambua ya kuwa anawatajia Baba. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kwa Baba aliyenifundisha ndivyo ninenavyo. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Naye alipokuwa akisema hayo, wengi waliamini. Hilo ndilo neno la Bwana.
Hamjambo wapendwa, ni matumaini yangu kuwa sote tumehifadhiwa na Mungu. Na wakaribisheni nyote katika ibada yetu na katika somo letu la Injili. Mungu ndiye nuru, nuru ya ulimwengu. Na siku ya leo tutaangazia hii nuru kwa upana. Na ni nuru namna gani? Najua kwa muda ambao umepita tumekuwa na hofu, tukutane lini, tuunganike lini katika ibada yetu. Maana tumekosana sana. Kipindi kilichopita tujapata kuunganika, tufurahi pamoja, tuhimizane katika Injili na hata kwa zaburi na nyimbo, kwa kuonana uso kwa uso. Lakini Mungu ni mwaminifu, kwa mtandao tunazidi kuhimizana. Janga lililotupata la COVID huenda likatutia hata majonzi na hofu. Wakati mwingine hata tujihisi kama wana wa Israeli walipokuwa nchi ya ugenini, wakawa wanaomboleza, wakasusia hata kuimba, au labda tujihisi kama Daudi ambapo alikuwa mkimbizi akawa anajihisi ingelikuwa vema angeingia hekaluni. Walakini sisi tu tofauti naye. Sisi tu tofauti kwa sababu Kristo alipoangikwa msalabani aliweka wazi malango ya kumwelekea Mungu. Nasi popote, kokote, tufanyapo ombi au dua zetu, tuna uhakika kwamba zinamwelekea Mungu. Ni furaha iliyoje! Basi acha tumwelekee Mungu kwa ombi, tumwalike kwa ajili ya somo letu la siku ya leo ambalo ni katika kitabu tulichosomewa na dada yetu Caroline. Na tuombe. Ee Mungu muumba wa mbingu na nchi, tunakuhimidi. Tunakiri kuwa vyote vilifanyika na kuwepo kwa uwezo wako, na hata sasa ulimwengu wote umehifadhiwa kwa mkono wako wenye nguvu na mamlaka. Baba, tunashukuru kwa Kristo ambaye umesema nasi katika zama hizi za mwisho. Kwa yeye mrithi wa vyote umetuponya na kutuopoa kutoka kwa ugonjwa na ukoma wa mwili na mioyo. Umetuangazia kwa nuru ya milele. Tunafurahia ukombozi mkuu wa namna hii. Sifa na shukurani na utukufu ni kwako milele na milele. Amina. Kabla hatujaangazia somo letu la leo, Jumapili iliyopita tulifahamishwa kuwa Yesu aliwaalika waliokuwa wakimsikiza kwa wakati ule kukata kiu. Nao ambao walikuja kwake kukata kiu, aliwafanya mito, mito ya maji yaliyo hai. Wakatoka chemichemi zilizo safi za maji ya uhai. Na maandiko ikatuthibitishia kuwa sio wale tu, hata nasi ahadi ile, kama vile mnenaji ndugu Patrick alivyosema, ni kwetu pia. Somo letu la leo pia ni mwaliko mwingine ambao Yesu Kristo anaufanya. Aliufanya mwaliko ni ule ule, lakini akautaja kwa njia tofauti. Mwaliko wa Yesu Kristo kwetu leo katika kitabu cha Injili ya Yohana 8:12 hadi 30. Tutaanza kuangazia kwa ukaribu. Tazama nami katika kifungu au mstari wa 12. Yohana 8 mstari wa 12, tutasoma hadi 30, lakini tunaanza kuangazia 12. Inasema vipi? Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Maneno haya ya Yesu ni mwaliko mkubwa. Jamani, yanazua mjadala kwa wasikizaji wake. Wasikizaji wake ni Mafarisayo. Hebu tuangazie mjadala huu unaozuka, labda shika mshika mshike unaotokelezea hapa wa maneno, tuangalie kwa umakini, na tutaangalia jambo hili kwa kuangazia mambo matatu. Jambo la kwanza, Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Pili, Yesu ni pamoja na aliyempeleka. Na tatu, je, kwa haya mawili tuliyoyafahamu tufanye nini? La kwanza, Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Yesu anatangaza kuwa yeye ni nuru ya ulimwengu. Nani awezaye kusema hili? Hata Mafarisayo waliokuwepo hapo wakamsema kuwa Yajishuhudia tu na siyo kweli. Lakini baada ya majibizano wakamuuliza, labda tunaweza sema kwa kejeli, lakini walimuuliza yeye ni nani? Tazama nami mstari wa 25. Yohana 8:25. Neno la Mungu linasema hivi: basi wakamwambia, u nani wewe? Yesu akawaambia, hasa neno lilo hilo ninalowaambia. U nani wewe? Ndilo swali wanalouliza. Hii pia ni fursa kwetu kumjua Yesu ni nani. Yesu anajibu na kusema wayaangazie aliyoyasema hapo awali, sio mengine, kwani alikuwa ameyanena. Tuangalie pamoja alikuwa amewaambia nini kujihusu. Moja ambalo tutaangalia, la kwanza, yeye Yesu ndiye mtoa hukumu ya haki. Tazama mstari wa 15 na 16. Yesu anasema yeye hatoi hukumu. Msishangae, twasoma ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi simhukumu mtu. Nami nijapo hukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. Labda waweza shangazwa, Yesu Kristo asema mwanzo nyinyi mwahukumu, mimi sihukumu. Lakini tazama, yeye hasemi hahukumu, anasema ahukumpo. Mwanzo hahukumu kwa sababu hahukumu peke yake. Akiwa pekee hahukumu. Mbona anasema hivyo? Tazama kwa ukaribu. Nafsi yake kama Kristo pekee hahukumu. Kwa sababu ahukumpo, yeye huhukumu katika utatu, maana yeye ni Mungu. Na hukumu yake basi ni kweli, maana anahukumu kama Mungu katika utatu. Labda kabla hatujaona jambo lingine, tutazame hukumu yake iliyo ya kweli kwa mwanadamu ni ipi? Tazama mstari wa 21. Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nami mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Tazama 24. Kwa hiyo nawaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Hukumu ni moja kwa wanadamu wote. Kando na watakao muamini, wote watakufa katika dhambi zao. Wanadamu wana dhambi zenye mshahara wake ni mauti. Wapendwa, basi tumpokee Yesu vipi? Tumsadiki. Tuyaamini maneno yake. Kwa hivyo basi, kama tutamwamini na tuamini maneno yake, maneno yake hayo aliyoyanena ni yepi? Tazama nami kifungu hiki kwa upana. Mambo kadhaa anayoyasema Yesu ni pamoja na aliyempeleka. 29 tutasoma Yohana 8:29. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Hili ni muhimu. Yesu si peke yake. Yesu ni pamoja na Baba. Ushirika huu wa Baba na Mwana unadhibitika kweli.
Wao wapo pamoja. Hebu tuone thibitisho hili ya kuwa yeye yu pamoja na Baba. Mwanzo, anashuhudiwa na Baba. Tazama mstari wa 18. Mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia. Wao wapo pamoja, wameunganika. Baba anamshuhudia Mwana. Lakini pia tunajua kwingineko, kando na kifungu hiki, Baba anasema huyu ndiye mwanangu, nimependezwa naye. Shuhuda zao ni moja. Jambo la pili, kumjua Yesu ni kumjua Baba. Tazama 19. Yohana 8:19. Basi wakamwambia, yuko wapi Baba yako? Yesu akajibu, mimi hamnijui wala Baba yangu hamjui. Kama mngalimjua mimi, mngalimjua na Baba yangu. Kumjua Mwana ndiyo mwanzo wa kumjua Baba. Usidanganyike. Kumjua Baba hakuji kwa njia nyingine ila kumjua Mwana. Si kwa kushika dini, tamaduni, mapokeo ya wazee, taratibu za sayansi au masomo ya sanaa. Hasha. Kumjua Baba kwaja kwa kumjua Mwana. Baba hujulikana tu kwa kupitia kwa Mwana. La tatu, kama tulivyoona hapo awali, yeye hahukumu ila pamoja na Baba. Na ndipo tunasema hukumu yake ni kweli na ni haki, kwa sababu hahukumu ila pamoja na Baba. Na la nne, yeye Yesu ni wa juu na sio wa ulimwengu. Tazama mstari wa 23. Tutasoma. Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Jambo nzuri hili. Labda kwa zama tulizo inaweza kukanganya tukisema yeye ni wa juu. Yaani Yesu ni wa juu na sio majuu. Yaani sio yeye, Yesu si wa ughaibuni. Yesu si wa nchi, wa nje ya nchi ya Kenya. Hatusemi hivyo. Tunalosema, maandiko yanatujulisha kwamba Yesu ni wa juu, yani mbinguni. Wapendwa, basi huyu ambaye ni pamoja na aliyempeleka, kumjua yeye ni kumjua Baba. Hahukumu pekee ila pamoja na Baba, na sio wa ulimwengu, ni wa juu. Ni nani? Swali hili tujiulize. Naomba tumfahamu kuwa yeye ni nafasi ama ni nafsi moja katika utatu wa Mungu. Mungu yupo ulimwenguni kwa sababu Kristo yupo. Ndiye anenaye na mwanadamu. Anayejadili hapa na Mafarisayo ndiye Mungu. Naomba tutafakari, mioyo yetu ipate kujiuliza maswali au swali moja kuu, na swali hilo ndilo hili: Je, tufanye nini baada ya fahamu kuwa huyo ndio huyo aliyetajwa hapo juu, ama tuliyemtaja kuwa yuna uhusiano pamoja na Baba? Tufanye nini? La kwanza, wapendwa, tumwamini ama tumwaminie na kumfuata, tuwe na nuru ya uzima.
Tazama 12, mwaliko tuliousema anawaalika wanadamu wote. 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Tumsikilize tupate nuru ya uzima. Atatuangazia na giza litaondoka. Giza litaondolewa kwetu. La pili, tumsikilize Yesu, kwani aliyempeleka alifanya hivyo kudhihirisha huruma zake. Tazama mstari wa 6. Ninayo mengi ya kusema na hukumu juu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami naliyasikia kwake, ndiyo ninenayo katika ulimwengu. Lakini yeye aliyenipeleka ni kweli. Wapendwa, tunaona katika mstari huu tumeonewa huruma na Baba. Labda ni sababu tosha ya sisi kujivuna, kwani kuna hili neno lakini yeye. Kwa Kiingereza tunaweza sema but God. Tulifaa hukumu, lakini Mungu ametuonea neema. Waliokuwa wa kuhukumiwa na hukumu ya Mungu anaijua kwamba sisi yafaa tufe kwenye dhambi zetu, ametuonea huruma akamtuma mwanawe wa pekee, yaani aje atufilie msalabani, afanyike dhabihu ya msamaha. Na hili alilitenda kwa upendo mkuu. Basi ombi letu ni lipi? Labda tutazame mstari wa 30. Unasema hivi: naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Ni ombi kwetu tumwaminie kama hao waliomwamini. Tunapomaliza wapendwa, huenda kukawa na mtu mwenye nafsi ngumu asijefahamu haya. Ole wake ikiwa atapofushwa na shetani mfalme wa ulimwenguni, nafsi yake ikosa kumtambua Kristo Yesu Bwana wetu kama alivyojitaja. Yatakayompata ni wazi, yapo kwetu dhahiri. Nayo ni yepi? Tazama mstari wa 24. Nasema hivi: kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Wapendwa, Mungu atuwezeshe kuzipokea huruma zake. Mungu asaidie kila mmoja wetu kuzipokea huruma zake. Na tuombe. Baba, twaomba utusaidie kuamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Tusaidie kukiri wokovu una yeye pekee. Tuhurumie, kwani kuna sauti nyingi zinazomtaja tofauti na huenda tukakoseshwa nazo. Twaomba utuwezeshe kumwamini. Tuondolee giza ya dhambi na utupe nuru katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amina.
Nashukuru Mungu kwa mahubiri ambayo yameletwa kwetu na ndugu wetu James. Kwa hakika tumeweza kujifunza haya mambo ya kwamba Yesu Kristo ndiye nuru ya ulimwengu. Na jambo la pili, yeye pamoja na yule aliyemtuma, yule aliyempeleka, Baba yetu, ni kitu kimoja. Na swali ni je, basi tutafanya nini tunaposikia ukweli huu? Tumeweza kuona kutoka kwa neno la Mungu ya kwamba jambo ambalo tunahitajika kufanya ni kusadiki, kumwamini huyu Yesu Kristo kama vile alivyojidhihirisha kwetu. Ningependa tu uchukue fursa ukiwa pale nyumbani, hebu tu uweze kufikiria haya mambo na nakupa nafasi hii uweze kuchukua dakika moja hivi au mbili tu uweze kumwomba huyu Yesu Kristo. Chukua muda huu uweze kuomba.
Amina. Basi twashukuru sana. Ningependa tuimbe wimbo ambao unatukumbusha haya mambo ambayo tumejifunza siku ya leo. Wimbo unaosema ni ujumbe wa Bwana. Na ni ujumbe upi? Ya kwamba tutaishi tukimtazama. Tutaishi tukiweza kumtazama huyu Yesu Kristo ambaye alikuja hapa duniani kwa lengo ya kuwa tuweze kumtazama akiangikwa pale msalabani, kumwaga damu yake kwa ajili yetu. Na tunapomtazama, tunaposadiki, tunapomwamini, ndipo tunapata kupona, tunapata wokovu. Basi waimbaji watatuongoza katika huo wimbo, Tazama na Uishi. Kwa hakika huo ndio ujumbe wa Bwana. Shukrani sana kwa kujiunga nasi. Kusema kwamba tumefika tamati wa peperusho hili la ibada yetu ya Kiswahili. Kabla tuondoke, kabla tumalize, wewe utabaki pale nyumbani kupata labda kiamsha kinywa. Makumbusho tu, mambo machache kwetu siku ya leo. Ya kwanza ni kwamba shukrani kwa kujiunga nasi katika ibada hizi. Tunazidi kuomba kwamba Mungu atatufungulia njia ili tuweze kuonana uso kwa uso na tuweze kushirikiana kwa pamoja. Kwa hivyo pia wewe zidi kuomba kwa hilo jambo. Nikumbushe tu kwamba tuzidi kuombeana mmoja kwa mwingine, kuwapigia wenzetu simu na kuwajulia hali jinsi wanavyoendelea katika maisha yao. Jambo la pili, tunashukuru kwa ukarimu wenu. Licha ya kwamba tumekumbwa na hili janga, tumeona wengi wenu mkiweza kujitolea kwa kazi ya Bwana na pia kuweza kuwafariji wale ambao kwa njia nyingine hawajiwezi. Tunashukuru sana. Ni furaha kuu sana kuona kwamba sisi tunao watu ambao tunawajali na tunaweza kujitolea kuwafariji. Mungu awabariki sana na tuzidi katika hiyo hali. Pia tunaomba kwamba tuendelee kufuata maagizo yanayotolewa na serikali au vile vitengo vya afya, na tuzidi kujikinga na kuwalinda haswa wale ambao wanayo hatari kubwa ya kuweza kuathirika zaidi na maambukizi ya ugonjwa huu wa corona. Jambo lingine ni kwamba wachungaji wapo kwa ajili ya kuwahudumia. Tafadhali kama unahitaji jambo lolote, wasiliana nasi au wasiliana kwa nambari ya ofisi na tutaweza kusaidia jinsi vile unavyohitaji. Jambo la mwisho ni kwamba tarehe 7 mwezi wa Juni, mwezi unaokuja, mwezi wa 6, itakuwa ni Jumapili spesheli kwa sababu tutakuwa na maadhimisho ya miaka 3 tangu tuweze kuanza kukutana kama kanisa. Licha ya kwamba hatukutani sasa, tunayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa kazi ambayo amezidi kutenda kati yetu, ndani yetu, kupitia kwetu, na pia ni ombi ya kwamba miaka mingine ijayo Mungu atazidi kutenda kazi yake kupitia kwa huduma hii. Kwa hivyo tunakuomba uweze kujiunga nasi pia, weka aside hiyo siku kwa ajili ya haya maadhimisho. Yatakuwa tu hewani pia, tutaweza kuyapeperusha kama tunavyopeperusha ibada hizi. Lakini niseme ya kwamba siku hiyo tutakuwa tuna ibada moja. Itakuwa tutaweza kucombine pamoja Kiswahili na English na kila kitu. Kunayo timu ambayo inafanya kazi, inashughulikia maandalizi ya maadhimisho haya, na tunataraji kuwa na wakati mwafaka, wakati mzuri, wakati mwema kwa pamoja siku hiyo. Na we andaa vinywaji na viburudisho ukiwa pale nyumbani tukicelebrate kwa pamoja. Lakini zaidi ya yote, ombi letu ni kwamba tutazidi kuwa ni kanisa ambalo linahubiri injili ya kweli na kumtukuza Yesu Kristo. Tumalize kwa kurejelea mstari wa 12 kwa Injili ya Yohana mlango wa 8 kama ulivyohubiriwa nasi na ndugu yetu James. Kwa hivyo Yohana Mtakatifu 8:12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina.